Tinder ni programu ya kutafuta wenza ambayo iliundwa mwaka wa 2011. Imewekwa kama mojawapo ya alama za enzi ya kidigitali ambayo tunapitia na imekuwa ni sehemu mazungumzo kuhusu mahusiano ya sasa ya mapenzi. Na ingawa mwelekeo wake ni juu ya uhusiano kati ya watu, pia imekuwa ni eneo la kashfa yenye athari za kifedha. Hadithi ya kimataifa ya kashfa ambayo ilienea kwenye habari na hata Netflix. Filamu ya The Tinder Swindler ama The Tinder Scammer ambayo ilitolewa katika jukwaa hilo, ambayo pia inasimulia hadithi ya wanawake watatu ambao wanasema kuwa walitapeliwa na mwanaume aliyejulikana kwa jina la Simon Leviev, ambaye walikutana naye kupitia jukwaa hilo. Kwa saa 1 na dakika 50 hivi, kupitia hadithi za raia wa Norway Cecily, Mswidi Pernilla Sjöholm na Mholanzi Eileen Charlotte, inaoneshwa jinsi mtu huyu alivyoingia katika maisha yao baada ya kukutana nao kwenye Tinder na wanaishia kutoa kiasi cha pesa. Ni vigumu sana kuthibitisha, lakini wengine wanakadiria mamilioni. Ni mmoja tu kati yao aliyempa tapeli dola za Kimarekani 200,000. Hadithi hiyo ni ya msingi sana wa ripoti iliyotolewa na gazeti la Norway VG iliyochapishwa mnamo Februari mwaka 2019, ambalo linaelezea kile wanawake watatu ambao wanatoa ushuhuda wao katika waraka huo walioteseka. Hata hivyo, licha ushahidi na udanganyifu huo, kuna saa za video ambazo zilirekodiwa na mlaghai mwenyewe na majibizano kwa njia ujumbe mfupi wa WhatsApp na malalamiko ambayo yalitolewa na wanawake watatu dhidi ya Leviev. Yuko huru na anakanusha kuwa ameiba. Kwa sababu mapokeo ya hadithi hiyo kwenye onyesho la kwanza la makala hayo, Tinder iliripotiwa kwamba ilifuta akaunti ambayo Leviev aliendelea kufanya nayo kazi katika maombi. Lakini je, huyu Simon Leviev ni nani? Na hati hiyo inasema nini juu ya njia yake katika vitendo hivyo? Kulingana na kile ambacho kilichapishwa na vyombo vya habari mbalimbali, ikiwa ni pamoja na VG nchini Norway na Times of Israel, jina la asili la Leviev ni Simon Yehuda Hayo, aliyezaliwa Tel Aviv mwaka wa 1990 na ni wa familia ya Kiyahudi ya Ultra Orthodox. Mara ya kwanza Leviev aliingia hatiani mwaka 2011. Wakati huo alishtakiwa kwa ulaghai na kuiba na kutoa hundi kutoka kwa watu aliowafanyia kazi. Kabla ya kukamatwa na polisi wa Israel, alitoroka na kuvuka mpaka wa Jordan kwa pasipoti ya uongo na kukimbilia Ulaya. Hata hivyo, nchini Israel alihukumiwa kifungo cha miezi 15 bila kuwepo mahakamani. Kwa miaka kadhaa hapakuwa na athari za shughuli yake. Hadi mwaka 2015 alitekwa nchini Finland kwa uhalifu wa udanganyifu pia, baada ya malalamiko ya wanawake watatu. Huko alihukumiwa kifungo cha miaka 3 jela. Mnamo mwaka 2017 alirudi Israel. Huko akabadili jina kihalali kabisa. Aliacha kuitwa Simon Yehuda Hayo na kuchukua jina la Simon Leviev na kuondoka tena nchini. Wanawake hao kwa sababu tofauti walianza kumkopesha kiasi kikubwa cha fedha, huku akiahidi kuwa atazirudisha pindi ambapo atafanikiwa kudhibiti matishio ya usalama yaliyokuwa yanahatarisha maisha yake. Bila shaka, baada ya muda mfupi mwanaume huyo alitoweka na kuwaacha wanawake na madeni yasiyoweza kulipwa au akaunti zao za akiba kuwa tupu kabisa. Cecily wa Norway alipotambua kwamba alikuwa ni mwathirika ulaghai, akaamua kupeleka habari yake kwa vyombo vya habari. Alianza hatua ambayo ilisababisha kuwepo kwa makala ya Netflix na pia inasimuliwa katika nakala ya VG. Alijitoa kuwasiliana na wanawake kwenye Tinder na inadaiwa kuwaomba pesa kufadhili maisha yake ya anasa na ziada. Katika ombi hilo alijitambulisha kama ni Simon Leviev.
mtoto wa milionea maarufu ambaye alikuwa tajiri kutokana na shughuli ya uuzaji wa almasi. Kilichotokea baadaye kilikuwa ni kama kuingia kwenye filamu ya The Truman Show, ambapo anaonesha kwamba ana mlinzi na kwamba anaruka kwa ndege binafsi. Mkurugenzi wa filamu hiyo Felicity Morris alieleza gazeti la The Guardian. Vipengele vyote viwili ambavyo hujaribu kuwavutia wanawake anaokutana nao na kujenga sura yake kama ni mtoto wa milionea muhimu sana ambaye anahitaji kulindwa kila wakati kwa sababu anafuatiliwa na maadui. Na pia hulisha uongo ambao Leviev anarudia kwa kila Mwafrika anayekutana naye. Kulingana na kile ambacho wanawake hao watatu walisimulia muda fulani baada ya kukutana nao kwenye Tinder na kuanza uhusiano ambao haukuwa hisia kila wakati, Leviev alianza kuwaomba pesa kwa sababu alikuwa na shida za usalama. Mara tu ripoti inayoelezea vitendo vya Leviev kuchapishwa kwenye gazeti la Norway VG na kunakiliwa na vyombo vingine vya habari huko Ulaya. Mnamo Oktoba mwaka 2019, Leviev alijaribu kukimbilia Ugiriki na pasipoti ya uongo. Hata hivyo, alipotua Athens, alikamatwa na kurejeshwa Israel, ambako alihukumiwa kifungo cha miezi 15 jela na kutozwa faini ya karibu dola za Kimarekani 50,000 ili kuweza kuwafidia waathiriwa. Katika mahojiano na vyombo vya habari vya ndani, Leviev alikanusha kila mara kuwa ameiba pesa kutoka kwa wanawake waliomshtaki. Baada ya miezi 5 ya kuwa gerezani kwa sababu ya janga la Corona, aliachiliwa. Ni labda hawakupenda kabisa kuwa na uhusiano mzuri na mimi, au hawakupenda jinsi ambavyo ninavyofanya. Labda nilivunja mioyo yao wakati wa mchakato, alisema katika mahojiano na Channel 12 ya Israel. Sikuwahi kuchukua dola kutoka kwao. Wanawake hawa walifurahia urafiki wangu kabisa. Walisafiri na kuona ulimwengu wangu na pesa zangu pia, aliongeza hayo Leviev. Ingawa yuko huru nchini Israel, kuna kesi za ulaghai dhidi yake nchini Uingereza, Norway na Uholanzi pia. Leviev alifunga akaunti yake ya Instagram, lakini kabla ya kuacha ujumbe wa mwisho alisema, nitakuja kusimulia hadithi yangu katika siku zijazo. Halafu papo hapo akaifunga akaunti yake ya Instagram. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.